Tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa eneo la Bulapesa katika kaunti ya Isiolo wameandamana kwa kile wanachodai ni utendakazi duni wa mkandarasi na mhandisi waliohusika na uwekaji lami kwa barabara inayounganisha kambi ya juu hadi Isiolo mjini kupitia Kulamawe. Wameshtumu wawili hao kwa kujenga mifereji ya maji taka ambayo itaelekeza maji hayo kwa makazi ya watu, huku wakitaka hali hiyo irekebishwe mara moja kabla ya kuanza kwa mvua masika kati ya Machi na Mei. Wakiongozwa na meneja wa eneo hilo Abdi Sheikh, wakazi hao waliteta wakidai njia ya maji zilikuwa zikielekezwa upya kimakusudi kwa ajili ya watu wachache matajiri ambao wamejenga majengo ya ghorofa kando ya barabara hiyo.
Ni kilio zetu tunalia. Maana nikikumbuka miaka ingine imepita hapa, kuna watu walienda na maji hapa. Kuanzia hapa soko nini mti ya makara mpaka pale sokoni mpaka shamba prison. Siku hiyo tulichimba kaburi mpaka roho ikachoka na mwili ikachoka.
Hii maji yote imeelekezwa kwetu. Tuko na institutions ziko nyingi pale, tuko na msikiti, tuko na kanisa, tuko na shule pale, na watoto wetu wanapita hiyo barabara wakienda shuleni.
Hatutakuwa tayari kupoteza binadamu. Tumepoteza wengi na hatuko tayari kupoteza kwa wakati huu. Kwa hivyo tafadhali, kwa ufupi tu, hii maji inaonekana imeokolewa isipite katika manyumba za matajiri, lakini imelingishwa kwa nyumba za maskini.